Sifuri wamesimama vile vile. Akajamani, huku kuna nyoka. Tuambizane ukweli. Basi kwamba kusikia nyoka mle msikitini, kila mmoja akatembea safari yake. Sasa ndio nahofia kwa ile miswala ile ya zamani, sababu kuna mtu mswala kaweka juu ya dari. Ni kweli kweli? Kaikunja. Na akafika hapo sikia Sheikh Salum Damba kaagiza miswala, kenda tukakupua kala nao hapa. Ikaja kuwa hadithi hapa. Tumsalie Mtume. Tumsalie tena Bwana Mtume. Tumsalie Bwana Mtume. Kwa hiyo hizo ratiba tuzitekeleze wakati nimezungumza hivi, ili nikufanyie wewe kidogo tabasamu, na kama una mawazo kidogo uweze kuondoka. Natumai kwamba tumejifunza na tunajifunza. Kwa hiyo tuseme astaghfirullah. Tutikie astaghfirullah. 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 Itikia astaghfirullah. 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 Tunakuomba usizungumze, tunakuomba usizungumze kidogo. Kinachozungumza ni mdomo, kinachokwenda ni mguu. Na hiyo foleni mmeambiwa mwende mpange foleni. Sijazungumza kama msemi foleni. Tunasema tena, tunapanga foleni kwa miguu, hatupangi foleni kwa maneno. Alhamdulillah, ni uwanja mkubwa, nafasi kubwa hii. Alhamdulillah. Basi tusizungumze. Astaghfirullah. Itikia astaghfirullah. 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 Itikia astaghfirullah. Astaghfirullah. Tutikie astaghfirullah. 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 Dua kubwa ambayo inafungua baadhi ya mambo mbalimbali kama vifungo vya ndoa, kama vifungo vya uzazi. Hivi vifungo vikubwa vikubwa, basi astaghfirullah ni sehemu kubwa moja ya kufungua vifungo. Kama hujapata mtoto, basi hapo mkumbuka kitako tia nia, unatafuta maneno haya, naamini hawezi kufika hata mara 100, tayari Mungu amekufungua kupitia nia yako. Kama kuna baadhi ya watu esi ni ujauzito hawaujui ulikoelekea, hata ile rangi yake hawaujui. Kuna wengine wanapata ujauzito lakini hawapati watoto, watoto wanakatika. Lakini kuna wengine hawajui mtoto wala hawajui ujauzito. Kwa tunakuomba kama ni mwanamume, kama ni mwanamke, kuna hamu na mtoto, hujapata mtoto katika ndoa yako, basi tunakuomba huu uradi huu urejee mara kwa mara, unasema kwa kuitikia astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ukijiona mdomo wako hauzungumzi maneno haya, basi ujue una tatizo kwenye nafsi yako. Ukijiona maneno haya huzungumzi, una tatizo kwenye nafsi yako, ima una kisokoro mkwinyo au una roho mbaya. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Itikia astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Itikia astaghfirullah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad. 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 Allahumma salli ala Muhammad.
Ayumba.
Allahumma salli ala Muhammad. Sheikh Yusuf, mpe dawa moja huyo. Huyo alisimama mwanashati hapo. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Mtu anamkuta dawa kule.
Allahumma salli ala
Mtu kapoteza dawa. Dawa yake imeiona.
Allahumma salli ala Muhammad. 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 Huyu tunayemsalia ni kiumbe ambaye ni bora na ni mtukufu. Mwenyezi Mungu akampa cheo akaitwa Akhirul Anbiya. Yani inawezekana Hapo ulipo sasa hivi ukimswalia Mtume alafu ukatia nia na tunajua kwamba hakuna au takriban ibada nyingi ili zitimilie ziwe kamili, lazima kuna swala ya Mtume. Tukizungumzia dua, dua haikubaliki kama hakuna swala, swala haikubaliki kama hakuna swala ya Mtume. Unaona utukufu wake, unaona kama ni maneno ya kawaida tu, lakini unapotaja neno hili inawezekana ni sababu Mwenyezi Mungu akakufungulia na kujibu dua zako, kwa sababu mamia na maarufu wanamswalia huyu Mtume. Ewe kiumbe dhaifu, lipi unalingojea? Umswalie huyu msharafu ambaye inatusifaia kwa niendo tiba, kwa maradhi tulotoengama, na yeye ndo sahiba, tuungaine hadi kiyama, tutalizunguka kuba hiyo siku ya kiyama, na Mtume sahiba naye akatuungana. Na vile vile nasema tuungeni suhuba, tumsalie Mtume mwema. Allahumma salli ala Muhammadi, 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 Allahumma salli ala Muhammadi. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Msidai kudodosa mwayajua haya. Nataka mtu atamke vizuri, tupate maneno mazuri kabisa kutamka. Lakini majina haya matatu, hakuna mezani itazidi uzito wa maneno haya. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah,
Mama Ndizi.